Karibu ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV kwenye kipindi cha Gospel Music ambapo kinaletwa nami ni Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera unakuwa na GBM. Na kila wakati nakomba endelea kujiabone kwenye channel yetu ya MWK TV pale kwenye unaona nembo ya kama kengele, unafinya pale vile unajiabona kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Unaandika MWK TV unapata vitu vyetu vipya kila wakati. Na leo ndani ya studio hii siko mwenyewe, niko na mwaliko wangu rasmi ambaye ni mara yake ya kwanza kuwasili ndani ya studio hii ambaye atakwenda kujitambulisha. Ujambo ndugu na karibu ndani ya studio hii.
Jambo sana bwana mtangazaji, pia tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa majina ni TB Fernandos, ila kwa majina maarufu watu wengi wananiita sana Tony Bondo Fernandos.
Ndio. Ndio. Na kwa nini umeweka ile jina TB? Inamaanisha nini kwa?
Ya jina TB nimefupisha tu, yani Tony Bondo, ndio nikamalizia Fernandos.
Ndio. Je, ni jina ambalo umepewa na wazazi ama ambao umejipanga katika hali ya kupenda muziki?
No, sijajipanga mwenyewe, ni jina ambazo nimepewa na wazazi pindi nazaliwa.
Ndio. Asante sana. Na umeanza kariera yako kuimba muziki tangu wakati gani? Je, utotoni ama aje?
Da, mimi kuanza mziki yani nimeanza tangu utotoni kabisa.
Ndio. Je, ulizaliwa katika wazazi ambao ni Wakristo ama wapagani wakakusukuma katika kazi ya muziki ya maji?
Kwanza namshukuru sana mama wangu hata kama ni marehemu.
Ndio, pole tena.
Ya, ndio yeye ndio amenianzisha mziki.
Ndio.
Nimezaliwa nimemkuta anaingia kanisani, alikuwa kiongozi wa kwaya wa mama.
Ndio.
Pia akaanza kunizoeza na mimi kuanza kwenda kwenye Sunday school kwenda kuimba.
Ndio. Ndio.
Ndio visi nimeanza mziki hivyo.
Ndio. Na wakati umekomaa, je, kwa sasa unaimba mwenyewe mziki kivyako mwenyewe ama unaimba katika group?
Ya mimi kweli na shiriki group ambao ni The Light of Praise, pia na kanisani ninaimba hapo.
Ndio. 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 Na kuimba kwako mziki kwanza unaikamatiaje? Ni je, kwa upande wako ni kazi ama ni wito ambao unafanya ili upitishe injili ya Mungu kupitia nyimbo?
Ya kwa hiyo upande naweza nikajibu vyote.
Ndio.
Yani naifanya kwanza, nafasi ya kwanza siiti kama kazi.
Ndio.
Nafasi ya kwanza naipa kama injili, kuokoa nafsi na kufariji wengine na kutangaza habari njema.
Ndio. Ndio.
Kwa nafasi nyingine naweza nikaichukulia kama kazi, sababu kama uchukulie kitu kama kazi unakuwa unafanya vitu ambavyo hujui.
Ndio. Ndio.
Inabidi uichukulie kama kazi ili uwe serious kwa yale ambayo unafanya.
Ndio. Na tangu uanze imba ni magumu gani ambayo umeshapitia wakati tu katika kundi ya kivyako kwanza kwa kuimba kwenye Light of Praise na mkanisa, ni magumu gani ambayo ushakuyapitia?
Ya, hiyo swali ngumu kabisa, ila ndajitahidi kujibu.
Ndio. Ndio.
Mahali ambapo kuna mawe hayakosi kugongana.
Ndio. Ndio.
Matatizo zaidi kanisa tunakuwa na yale kugongana hivi fulani, ila sababu tuko mwili wa Kristo tunaendelea sote safari.
Ndio. Katika siku za nyuma nyuma imesemekana kwamba ulitoa featuring na msanii wa nyimbo za gospel ambaye anaitwa London, mtoto wa mjini Uvira, na ulikuwepo Lubumbashi. Je, ilikuwa ni katika kazi ya nyimbo tu kufuata featuring ya maji?
Ya mimi kutana na London huko nimeenda, nilikuwa nimealikwa na kanisa ya, na ikatokea nikapata nafuu ya kuishi huko, nikajitahidi kuita mke wangu nikakaa naye huko, ndipo tukakutana na London tukafanya naye mziki kwa kufanya tu kazi ya Mungu.
Ndio. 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 Na imesemekana na kwa sababu track hiyo nimeshawahi kuisikia, inaimba lugha nyingi sana mule. Na ni kwa nini mlipenda zile lugha nyingi tu mkujifokalize katika lugha moja?
Ya tumetaka kufanya hiyo lugha nyingi sababu tujikuta kwanza tuko ugenini.
Ndio.
Ya huko Katanga tuko ugenini na tuitaka tufanye Kifulero, ila nikampatia idea mwenzangu nikasema kwamba ni vizuri tuchange Chiluba na Lingala ili na wengine nao wajitoe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na kufanya kwako muziki kwanza, baada ya kuona muziki wa Lubumbashi na hapa Uvira, utofauti gani ambao unaweza ukaweka kati ya muziki wa gospel ambao unafanyiziwa hapa Uvira na kule Lubumbashi kwa Katanga?
Yeah, kivyangu kwanza nitawapongeza sana wasanii wa Uvira, sababu nimejikuta kwamba wasanii wa Uvira kweli wanatumika.
Ndio. Ndio.
Wanatumika, wako serious kwenye kutumika.
Ndio.
Ila mapungufu ya wasanii wa Uvira ni kwamba wanatumika ila wajui wanafanya nini.
Ndio.
Yani wana hiyo hali ya uzubazi kidogo hivi. Na Lubumbashi hatuwezi kuilinganisha na hapa Uvira kwetu.
Ndio.
Cha kwanza ni mji ambao umeendelea sana kwenye ndani ya nchi yetu ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Na kipesa kabisa, kipesa wameendelea, na vitu ambavyo vinafanya muziki uendelee tena nayo ni pesa inachangia.
Ndio. Ndio. Je, kusema kwamba hata production ya muziki ya Uvira iko chini kushinda wa Lubumbashi. Na upande wako kwa sasa unakuwa na track ngapi ambazo umeshawahi kuachia na ambazo umeshawahi kuproduce?
Ya track ambazo nimeshawahi kuachia hivi sasa nina 17, nimeshawahi kuachia tayari.
Ndio. Na wakati unafanya muziki wako wa gospel, ni mwanamuziki gani ambaye unasikia kwamba huyu anakuwa ni incarne sana, nikiimba kama huyu inaweza kuwa ni vizuri zaidi, kabla tujaenda na kapela?
Ya mimi na watu wawili ambao nawasikiza sana, wa hapa Kongo kwanza nawasikia sana.
Ndio. Ndio.
Mmoja wapo mkubwa ambaye amenijenga mimi sana ni Fiston Mbui, wa pili ni J Pape.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani hao watu wawili wananijenga sana, ni ndio watu ambao nawafuatilia sana.
Ndio. Je, nyuma yako kwa kufanya kwako muziki unakuwa na management ambayo inakusaidia ama ni mwenyewe kwa kuchanga ile kidogo kidogo ambayo unapata unaenda studioni?
Management kabisa sijabahatika kuipata, ninafanya tu hizo changizo mwenyewe, nabahatika kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio. Na rudia swali tena kidogo, huenda sikuelewa vizuri. Una albamu ngapi ya nyimbo na ngapi zimeshawahi kutolewa na zingine bado hazijamalizika?
Ya niliposema kwamba nina nyimbo 17, ya nilikuwa namaanisha kama nina albamu 4 sasa.
Ndio. Ndio.
Hizo albamu 4, ya moja ambayo ni ya 4 hii ya mwisho nilikuwa nilirudilia kuikosoa tena, sababu nilikuta kama ina makosa fulani fulani, nimeikosoa, ila sijawahi kuzitoa kabisa kuzipeleka kwa watu.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna nyimbo fulani fulani tu watu wanasikia, sababu nilikuwa bado sijafanya mavideo.
Ndio.
Ndio maana ndio kisa ya kusema kwamba nilizibana kwanza.
Je, una channel YouTube ambayo unaweka kazi zako ama bado hujaziweka?
Ya nina channel yangu ambayo ninaweka kazi zangu na nimeshaweka humo kazi moja kwanza.
Ndio. Ndio.
Ya,
Inaitwa aje jina ambayo una?
kama nilivyosema TB Fernandos, TB Fernandos.
Ndio. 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 Unaweza ukatupa kapela track moja wapo ambayo ushawahi kuimba katika albamu zako ile ambazo umeshawahi kutoa?
Ya ngana yo banda bomwana papa nango e assurance libote, kasi tango nalembaka otianga makasi, tango nakweyaka e opesaka nga loboko no, soki nzala e opesanga lipana mai ya bomoi, kweli baba wendo rabi wangu, kotika yo nalanda nani mosusu, kukuacha we ni umfate nani kama sio wewe, yamba motema na ngai oyo oyo, ah, yamba loyembo na ngai ya motema ranga ndandinda ndandandanda.
Asante sana, asante sana. Hiyo Brangandadida je ni nini? Je, ni kama vile tu melodi ambayo umeongeza maji?
Ya hiyo mrangandandina ni kama melodi niliifanya tu kwa kukoleza tu.
Ndio. Je, hiyo muziki iko katika nyimbo zako hizo albamu ama manga kinyipya?
Ya iko katika albumu yangu muziki ambayo inaitwa Matondo.
Ndio.
Ya.
Na iye Matondo ni iko katika albamu hizo hizo nne ambazo umeshawahi kuimba.
Ndio.
Na ni shauri gani ambazo unaweza kutolewa kwa wale wasanii? Kwa sasa Uvira kuna kama sijui kama ni hewa, wasanii wamoja wanakuwa kama na tabia ambazo sio za kuridhisha mjini. Ni shauri gani kama vile mwenzao msanii wa gospel unaweza kutoa kwa?
Ya kuachana kwanza na mambo ya usanii wa gospel, kwanza tukienda neno msanii
Ndio.
ina tafsiri kwamba ni kioo cha jamii.
Ndio.
Tunatakiwa kuelimisha jamii zaidi sana kwetu sisi wa Kristo.
Ndio.
Na naelewa sana hizo hali ambao hizo hali unaziongelea hapo. Wengi wameshaanza kunywa pombe, wanakuwa na hali ambazo hazieleweki, kiburi, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ya, mimi ningewasihi sana wampatie Mungu nafasi ya kwanza. Unajua ukishaanza kazi ya Mungu, ukishaanza huduma, unajiona kwamba wewe unaweza, unajiona kwamba wewe ndo wa juu unafaa sana.
Ndio. Ndio.
Mungu huwa hapendi hivyo, sababu amesema asili yake anawachukua watu kutoka chini anawakweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hajawahi kufanya mtu kutoka juu anamweka chini.
Ndio.
Sasa tukitaka kujifanya kwamba tuko juu kabla Mungu hajatufikisha huko juu, ndo maana ndio kisa tunapotea.
Ndio. Nishawahi kukutana na msanii mmoja wa gospel akanambia kwamba kuimba nyimbo za gospel na ili sauti ipate kufunga vizuri inatakiwa upige chupa moja ya bia ambayo itakusaidia kunyosha sauti. Ni shauri gani unaweza kutoa kwa ule? Je, inawezekana ama aje?
Haiwezekani kwangu kabisa.
Ndio.
Kabisa haiwezekani. Kwanza kila ambaye anayefanya mazoezi, hata mcheza mpira, mchezaji yote yule, anakatazwa kunywa pombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwetu sisi kama Wakristo kunywa pombe kwetu sio ya kwanza kueleza kwamba ni vibaya ama ni sio vibaya.
Ndio.
Unajua kama tu ni vibaya sababu haikuelekezi katika njia ya haki.
Ndio. Ndio.
Ya kunywa kukuwa na kufungua sauti, cha kwanza sisi ni watu ambao tunatumiwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Zaidi ya kutumiwa na Roho Mtakatifu, inabidi kwanza wewe ujifanyie mazoezi mwenyewe. Kuna mazoezi mengi ya kufungua sauti, unaweza ukafanya mazoezi na ukakuwa na sauti na unamwomba Mungu anakujalia kiwango ambacho yeye mwenyewe ametarajia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usipendi kuwa kama mimi ama mimi nitarajie kuwa kama fulani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na je, unajipaka muda kufanya maombi ili kuombea huduma yako ya kazi ya uimbaji?
Yeah, hiyo ni kama ni maisha kwangu. Yaani kwanza maisha ya kumtafuta Mungu shirika, hiyo sio ratibu ama mpangilio, ni maisha.
Ndio. Ndio. Kundi ambalo naimbia katika hiyo kundi ya Light of Praise, je, inafanyizia kazi kanisa moja ama inafanya fasi zote ambazo inaalikwa?
Yeah, The Light of Praise mimi nawapongeza kwanza sababu hawakutaka kufanya kwamba maono yao yabakie nafasi moja.
Ndio.
Yaani wao ni watu wa watu wa Mungu.
Ndio.
Ni watu wa watu.
Ndio.
Wanafanya kazi mahala popote.
Ndio.
Yeah.
Na inakuwa compose na watu ngapi? Unaweza ukatuambia nao?
Yeah, The Light of Praise ina watu wengi kabisa.
Ndio.
Siwezi nikasema kwamba idadi ya watu wa The Light ni hii, sababu The Light ni kundi ambayo imeanza na kwa sasa ina watu wengi na iko nafasi nyingi kabisa.
Ndio. Ndio. Neno lako la mwisho linaweza kuwa lipi kuhusu mziki wako wa nyimbo za gospel? Unapangilia nini katika mwaka huu na unaweza ukashare nini na mafans ambao wanapenda nyimbo za gospel?
Ya, kwa mfanzi wangu wa baba, wa mama, vijana wenzangu, ningesema kwamba tupatie sisi wasanii wa gospel nafasi, sababu ni hali ambayo tumeanza kuiona hapa Uvira.
Ndio. Ndio.
Msanii, yani mafans na hata Wakristo wako tayari sana kujitolea sababu wasanii ambao wanafanya mziki ambao tunaita mziki wa kidunia, kujitolea kuuza, kuwasapoti, kuwasikiza sana, lakini sisi hawatupi nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Ningeomba sana kwanza watupe nafasi ya kutusikiza, kutusogeza mbele. Kama si wamoja hapa tunatarajia sasa kuanza fanya video ili tupate kuachia hizo nyimbo.
Ndio.
Support yenu ni ya muhimu sana, pia maombi yenu ni ya muhimu sana, shauri ni ya muhimu sana.
Ndio.
Na zaidi sana mzidi kutufuatilia na sisi ili na sisi tufike nafasi.
Ndio.
Hatuwezi peke yetu bila kuinuana.
Ndio. Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Ndio. Ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, ni hapa ndipo tunamaliza kipindi cha Gospel Music ambapo nilikuwa na msanii ambaye anaitwa TB Hernandez, nadhani Fernandos. TB Fernandos ambaye ni msanii wa gospel. Unaandika kwenye channel yake YouTube, unaandika TB Fernandos, unapata nyimbo zake ambazo anakuwa akiimba nyimbo za gospel nzuri sana, kama unavyosikia kapela alitupiga nzuri kabisa, ikiwa Lingala, Kiswahili, anaimba vizuri sana. Mimi nite mtangazaji wako, nite Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera ulikuwa na GBM. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, unaandika Mwana Weka TV, unapata vyema sana. Asante kwa muda wako.